Naam, moja kwa moja kutoka soko kuu la Kariakoo na nipo hapa na Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara. Nataka tuzungumze naye pia mawili matatu kwa sababu amekuwa hapa kwa muda mrefu sana kuanzia jana mpaka leo. Sasa Mheshimiwa, habari za kazi?
Njema kabisa, njema, kazi inaenda vizuri, kazi ya uokozi inaenda vizuri.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Ndio, tunaona ni jitihada kubwa sana serikali imeweka hapa na nyinyi mmekuwepo hapa mkikesha hapa pia. Na so far shughuli inaendeleaje uokozi?
Kwanza tuseme jambo la kwanza, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maanake kila jambo mpaka Mungu amepanga. Lakini tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, jambo hili lilipotokea mara ya kwanza, haraka tu aliweza kumwagiza Waziri Mkuu kuweza kuja hapa kuhakikisha kwamba hali ya zoezi la uokoaji liendelee vizuri. Na mimi binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara nishukuru sana sababu timu ya hapa, timu ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na timu yote tunaona kazi kubwa imefanyika. Na ukiangalia vyombo vyote vya serikali, ukiangalia jeshi la wananchi, ukiangalia magereza, ukiangalia watu wa zimamoto, lakini ukiangalia vikosi vingine vya binafsi, lakini ukiangalia mtu mmoja mmoja, hali imekuwa ni kubwa sana kuhakikisha kwamba kila mtu anatimiza wajibu wake katika kumuokoa Mtanzania aliyekuwa hapa. Lakini kubwa nimefarijika na jambo moja. Jambo la kwanza, unajua mtu anaweza kawa nje ya eneo hili asijue kinachoendelea hapa.
Kabisa.
Ukiangalia idadi ya watu waliookolewa ni wengi sana. Lakini ukiangalia lile jengo lenyewe hali yake ilikuwa ni tete. Tulivyofika hapa jana, bahati nzuri mitambo yote ya uokozi ilikuwa imefika hapa. Lakini wenzetu wenye taaluma ya uokoaji walitushauri namna bora ya kufanya uokoaji. Kwa mfano, wengine huko nje wanatamani kwamba mtu asiokuwepo eneo hili anatamani kwamba ikiwezekana greda au liweze kusomba.
Ndio. Yeah.
Tungesababisha madhara makubwa ya vifo vya watu wengi. Kutokana na nature ya jengo lenyewe lilivyo, manake madhara yangekuwa makubwa sana. Lakini tunashukuru sana zoezi la uokoaji limeenda vizuri kuhakikisha kwamba watu wanapenyeza katika mianya midogo na kufanya tahadhari nyingi. Tumeweza kuokoa watu wengi. Mpaka leo hii tumeokoa zaidi ya watu wengine. Unaona kina mama, kina dada wameokolewa hapa, na nimefurahi faraja kuona mtu mwingine, mtu mzima kabisa ameweza kuokolewa hapa. Unaona juhudi kubwa iliyokuwa imefanyika na uratibu mzuri. Lakini hata hivyo nishukuru sana. Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, eneo kama hili ikitokea taharuki, kuna wengine wenye nia ambayo wanaweza kufanya kitu kingine tofauti. Lakini tunaona kwamba Watanzania wote hapa tumeshikana mkono mmoja. Unaona jinsi gani hawa wanaozunguka hapa, hakuna mtu aliyovamia bidhaa ya mtu. Hili ni jambo kubwa.
Ndio kabisa.
Kila mtu amekuwa mlinzi katika bidhaa za wafanyabiashara. Lakini sio hivyo tu, unaona jinsi gani watu wamejitoa hapa. Unaona tokea jana mpaka leo hivi watu wanaleta vyakula, wanaleta msaada wa aina mbalimbali. Watu wanajitoa sana. Hili ni jambo ambalo Watanzania tunatakiwa tulifanye siku zote. Maanake ni jambo la mfano, hata wenzetu wengine wakiona jinsi gani Watanzania wameungana kwa pamoja katika swala zima la uokozi, ni jambo kubwa zaidi. Ninafahamu kazi ya uokoaji bado inaendelea, inawezekana wenzetu wengine bado wamenasa pale. Unaona kuna kazi kubwa inafanyika. Imani yetu kubwa kwa kazi na utaratibu mzuri unaofanyika, na hasa ukiangalia utaratibu wa kuingiza gesi kwa wale watu ambao vyumba vyao inaonekana vimezibwa zaidi, nadhani wataendelea kupata ahueni na kazi ya kuokoa inavyoendelea. Imani yangu kubwa ni kwamba Watanzania wenzetu wengine waliobakia wachache wataokolewa wakiwa salama. Lakini kubwa ni shukuru kwa sababu Watanzania ni wengi wameokolewa. Kama ni vifo ni vichache ambavyo wenzetu wenye ofisi ya waziri mkuu watatupa takwimu baadaye. Lakini ukiangalia kwamba serikali imefanya kazi kubwa, wadau wamefanya kazi kubwa, mtu mmoja mmoja amefanya kazi kubwa, Tanzania yote imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na utulivu, salama na amani. Lakini binafsi nishukuru sana wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unaona muda wote wako site. Hili ni jambo la pamoja ambao unaona kwamba kila mtu ametimiza wajibu wake kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri.
Wito wako ni nini kwa watu ambao wamekuwa wakipotosha, labda wanasema kwamba zoezi la uokoaji limesitishwa?
Kwanza naomba nitoe rai kwa Watanzania wengine. Inawezekana wengine hawako hapa, wengine wana kazi yao, wanachati katika mitandao. Ndugu zangu, hapa kuna watu wanafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu. Ukiangalia hapa vifaa vyote, mitambo yote ya uokoaji yote ipo hapa, lakini inaonekana ni namna gani bora ya kuokoa Watanzania. Ni wasihi wa Tanzania, inapotokea jambo kama hili tuungane kwa pamoja kuwasaidia wenzetu waliokwama, badala ya kuleta taharuki. Waliofika hapa wanaona jinsi gani watu wamejitolea kuchukua njia sahihi zaidi kwa ajili ya kuokoa Watanzania wenzao. Kwa hiyo tuache mambo ya taharuki. Lengo kubwa ni kwamba linapotokea janga kama hili, kama Watanzania tuungane kwa pamoja kuwasaidia wenzetu.
Na rai yako ni nini kwa wafanyabiashara wengine ambao wana biashara zao hapa katika soko kuu la Kariakoo?
Jambo la kwanza naomba ni wafanya biashara, sababu biashara ni swala la mtaji, ni swala la uendelezo wa biashara. Niwaombe sana, wakati mwingine tukiona kuna jambo lina mashaka tuweze kuchukua tahadhari mapema. Ninajua baadaye vyombo vyetu vitafanya uchunguzi na kutupa taarifa sahihi, chanzo ni nini na precaution ni hatua gani tuweze kuchukua baadaye. Kwa hiyo niwaombe sana wafanya biashara, endapo serikali ikielekeza nini kifanyike, wanatakiwa wafanye hivyo. Imani yangu kubwa wafanya biashara wengine, hili itakuwa ni funzo, baadaye tutapata taarifa chanzo chake ni nini na hatua gani tuweze kuchukua. Ninaamini wafanyabiashara wengine watahakikisha kwamba tunafuata maelekezo ya serikali.
Shukrani sana Mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu, asante.
Asante.
Bana, kama nilivyokuambia nipo eneo la tukio Kariakoo na tunazidi kuzungumza na watu tofauti tofauti katika nyanja tofauti tofauti. Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara. Amezungumza ambayo amezungumza, lakini nikuahidi nitaendelea kukupa updates zote ambazo zinatokea hapa. Mimi naitwa Mtu Imara Mwamba Kachilo on this one.